Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. YERIKKO Nyerere ni mmoja wa wanachadema mashuhuri kutoka nchini Tanzania ambao wanasifika kuwa na mtazamo tofauti na wanachadema wengine katika chama hicho cha Chadema. YERIKKO Nyerere akiwa anaenda tofauti na sera ya chama hicho ya no reform no election, akiwa anatumia jukwaa la mitandao ya kijamii kukosoa vikali msimamo wa chama hicho. YERIKKO Nyerere siku ya hapo jana ameweza kutumia jukwaa la mtandao wa Twitter kukosoa kile ambacho amezungumza Askofu Gwajima. Nataka nisome kile ambacho ameandika YERIKKO Nyerere kuhusiana na press conference au mahojiano na waandishi wa habari ambayo alifanya siku ya jana Askofu Gwajima. Nanukuu kile ambacho ameandika YERIKKO Nyerere. Ukisikiliza Gwajima katika maeneo fulani mahususi ya kiusalama utaona ana wazo zuri, lakini ameshindwa kabisa kulielezea. Badala yake ameharibu kwa kuleta hisia hasi ndani ya vyombo vya dola. Aliyemshawishi Gwajima kuzungumzia eneo hilo la vyombo vya dola anahitaji kumshauri upya, ama amempa wazo lakini hajampa aina hiyo ya uundaji wa wazo hilo. Eneo hilo ni nyeti sana, halihitaji hisia za kisiasa kuliamua, bali linahitaji utimamu wa akili na utashi wa kibinadamu. Asichokijua Gwajima, vyombo vya dola duniani huwa havimiliki makampuni moja kwa moja, bali vinamiliki njia za uchumi wa nchi. Anasema kwamba Ntobi amelifafanua hilo katika kitabu chake cha 776. Amezungumza masuala yote ya ujasusi. Jina langu ni Diwa KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Lakini pia watu wameweza kutoa maoni tofauti tofauti katika eneo la comment section. Wa kwanza hapa anaitwa Mustafa, anasema alisema hayati Mwalimu Nyerere, usaliti ni kama kula nyama ya mtu, ukisha akula tu unatamani muda wote akufanya hivyo. YERIKKO, wewe ni msaliti, unakumbuka ulichofanya mwaka 2015. Kunyata anasema mkiwa darasani mwalimu kauliza swali na mmoja wenu akainuka kujibu, ukiona jibu lake halitoshelezi unainuka, unainua mkono unajibu upya kwa pointi zisizokosekana. Lakini Teti anasema kwa nini na wewe usiite press conference ukarekebisha alipokosea mchungaji? Hayo ni baadhi ya maoni ambayo umetoa katika chapisho la YERIKKO Nyerere. Jina langu ndio KOA TV, tafadhali subscribe, turn on notification kama ni mara yako ya kwanza. Tuna wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.